Mtoto wa Bi Sandra pamoja na mtoto wa Bi Hadija wameitikisa bongo tena kwa siku ya jana, na mara hii ni kwenye gari. Basi ukiachana na video premiere ambayo imefanywa kwa usiku wa jana, lakini pia watu wengi wameweza kuenjoy na kutokana na kile kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Amezungumzia vitu vingi sana pale ndani, umoja wa wasanii, lakini kwa namna gani pia mziki wetu wa TZ unatakiwa kufikishwa mbali huko kwa ajili basi ya kujaza hata makumbi makubwa, Mautu Arena na vitu vingine kibao. Nafikiri utakuwa umesikiliza, na pia kupitia Gossip Unlocked tutakusogezea baadhi basi ya hizo mambo endapo basi hujapata bahati ya kuzitizama. Zuchu pamoja na Chibu Dangote kwa siku ya jana wakati wanaingia kwenye video premiere ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri sana kutizama video ya watasubiri sana. Hii ni kutokana na hii couple ambayo imekuwa ikionekana kati ya wawili hawa. As you can see, mapenzi kwenye gari. Yani the way ambavyo walikuwa wanakuja pale. Hii ni mara ya pili ambapo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekuwa wakivibe na wanakuja pamoja kwenye shughuli za EP hii hapa. Nafikiri it's not mara ya pili. Hii ni kama mara ya nne hivi kama nitakuwa sikosei, kwa sababu wakati 4 inatambulishwa 4 EP, first of all walikuja wote mara kadhaa kwenye hizi shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanyika. Mara zote Diamond Platnumz alikuwa anafika pamoja na Zuchu na walikuwa wanakuwa karibu muda wote. Hasa kumekuwa na vitu vingi sana hapa katikati vinaendelea. Wakati inaendelea kukufahamisha zaidi, unaweza kuniambia maoni yako pia kuhusiana na penzi la wawili hawa mpaka sasa hivi. Bado uko na wivu au una brace tu kilo safi waendelee kuishi kama vile ambavyo wanatunyoosha? Jana kwenye gari pale, nafikiri lile vibe watu wengi wamependezewa nalo sana. Nitakupa machache pia kwa sababu kuna video nyingine tena ambayo imejitokeza wakati wapo kwenye hilo gari. Sawa, mimi nakubali pia maoni yenu ni kitu cha msingi ambacho huwa nakiaminia kila siku. Yeye anaitwa Dangote Bitaliho anasema yani nyie mtatufikisha mbinguni, tumechoka sana. Mimi nakubali Dangote Butalia. Huyu anazungumzia hizi misha ambazo zinaendelea kwenye gari, wawili hawa wakiendelea kuvibe na penzi lao. Wao vipi? Huyu anaitwa Glaudi April 4 anasema mlale sasa na nyie, hatari sana. Anaitwa Emia Degera tu na bosi wake anasema sawa, sisi tunakubali. Anaitwa Chin Chidi 666 anasema hatimaye nimeamua kuweka vitu hadi sawa, ameandika maneno fulani mwanangu, hatuwezi kwenda nayo, lakini fresh pia umeonekana kile ambacho umekizungumza. Hawa ni baadhi ya raia ambao wanakubali kwamba ili penzi fresh tu liende au vipi, na hawana jealous kabisa na Chibu Dangote kwenye penzi ambalo limekuwa linazua maneno mengi sana. Kwani kuna ubaya gani? Esma Platnumz pia amezungumza tena kwa mara nyingine kuhusiana na penzi la Chibu pamoja na Zuchu. Esma ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz ameulizwa kwa mara nyingine na amesema hafikiri kama kuna ubaya kwa sababu Chibu ni mtoto wa kiume na ni single boy, lakini pia Zuchu ni single boy. Wanatuchanganya, ni single girl kwa mlazi. Wewe single girl. Moja kati ya kitu ambacho nimegundua pia hawa watu wamekuwa wakijikanganya. Esma amedai kwamba Zuchu ni single girl and Chibu ni single boy. Wakati Chibu juzi kati wakati anashoot video yake maeneo ya Mbeya alisema kwamba ameletewa viatu na bebi wake ambaye hataki kumtaja. Zuchu pia amekuwa akiletewa midoli mara kadhaa na amesema kwamba ile midoli analetewa na mwanaume wake, lakini dada yake Diamond Platnumz yeye amesema hawa wote ni masingo singo. Sasa hapa sijui tunashika la nani na tunaliacha la nani, mtazamaji, kwa sababu wametutia kwenye ukakasi au vipi? Najua kiubinadamu dada yetu labda umeteleza, lakini we not sure kama umeteleza au umeamua ulitaka kutuchanganya tukutulisha matango pori, but tunafikiri kila mtu amekuwa anaishi, wanasema zipo za kuambiwa, lakini pia wewe unaruhusiwa kuongeza na zako. That's why pia TZ imekuwa nyepesi sana kuishi, kwa sababu unaambiwa maneno yako alafu pia wewe unaongeza na za kwako. Esma hapa ni kama litaka kutupiga na kitu kizito dada yetu. Tunafurahi kwa kile ambacho amezungumza, lakini fresh pia hapa nimejaribu kupita na maoni yenu kadhaa and sawa, ngoja ni cheki na huyu hapa. Mjaribu kucheki na mwana hapa, mnaona kuna pointi ambazo ni kama amezizungumza hapa kupitia moja na mbili hapa. Okay, sawa. Na furahi vile naona kama raia wana bless penzi la Chibu Dangote. Sawa, huyu anaitwa Baby Sue anasema wanaoteseka.
Mimi wanaoteseka wasiangalie jamani. Kesho dada wa Sauzi atatupostia anakumbatiwa na kibenteni chake. Afu akasema ni jokes. Anamzungumzia Zari the Boss Lady. Huyu mwingine anaitwa Jokate Kidoti anasema mtu na bosi wake. Siamini. Anaitwa Jokate Kidoti. P Master yeye ameposti moto, anasema ni fire mpaka hatari. Kichuna Mutonyo wa Morogoro anasema mdogo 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 mtu na bosi mtu. Bongo tuko kuna vitu vyetu ambavyo sisi huwaga tunavipenda siku zote. Sasa nimejaribu pia kupita na maoni yenu hapo, lakini naona kama kwa asilimia kubwa watu hawana baya bwana, watu wana brace pens au vipi? Sifikiri kama kuna sababu ya kuendelea kupita na hizi maoni zenu, kwa sababu nimeona pia mna brace pens na mnafurahishwa na kitu ambacho kinaendelea kati ya Braza Kaka Chibu Dangote pamoja na Zuchu mwenyewe Zuhura au vipi? Asa nini kombe? Mimi naamini baadaye ni siku pia. And I will be back here. Naitwa Samba, see you next time.